Mtazamaji wa Manara TV, kuelekea katika mchezo wa ligi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo Young Africans anakwenda kukutana na Singida FC. Tupo na semaji hapa atakwenda kutuambia maandalizi yao yamefikia kwa asilimia ngapi katika kuwakabili Young Africans. Semaji la wana Alizeti.
Pira mafuta mafuta Kutoka Brazil.
Pira mafuta mafuta. Wanasema sisi sio milima, tutakutana. Tumekutana bwana.
Hatimaye Manara TV iko hapa. Nimezoea kuwaona wakina
Pablo, Keyenge.
kina Pablo Huyo ndio namtafuta kichwani huyo Mkeyenge. Mtu wa harakati nyingi. Lakini leo nimefurahi tumekutana kwenye kipindi. Maana tunakutanaga nje ya kipindi.
Kabisa.
Lakini leo tumekutana kwenye kipindi, nimefurahi sana. Manara TV karibuni sana.
Asante sana. Nikategemea utaniimbia kidogo.
Eh?
Nikategemea utaniimbia kidogo.
Happy birthday. Bahati mbaya sauti yangu mbaya.
Wasemaji
Nimeibakiza kwenye kushangilia mechi ya kesho.
Semaji anatafuta sababu semaji.
Nitamwimbia. Nitamwimbia kwenye nje ya kamera.
Sawa.
Ili hata kama sauti mbaya isiende hewani.
Sawa. Semaji, ligi zimeanza.
Yes.
Kwa upande wako kwanza ligi unazionaje mpaka sasa?
Tunashukuru Mungu kwanza tulipata muda wa kupumzika, wa kutafakari pia. Kipindi cha mapumziko Singida tulikitumia vizuri sana. Tulitumia kukamilisha yale ambayo yalikuwa yamebaki kwenye timu yetu. Kumbuka tulikuwa tuna changamoto ya kocha, tumeifanikisha katika kipindi cha mapumziko, lakini pia kuileta timu pamoja na kufanya tafakari, kwa sababu tulicheza michezo mitano kabla ya mapumziko, mechi ambazo tulipata alama 5. Katika alama 15 tuliambulia alama 5 tu, si kawaida ya Singida. Kwa hiyo ilibidi tukae tuulizane shida ni nini. Bahati nzuri tumefanya tafakuri ya kutosha na tayari ligi imerejea, imetukuta tukiwa tumeshamaliza kila kitu. Tumepata kocha wetu mpya Ricardo Ferreira kutoka Brazil, lakini halikadhalika pia tumepata utulivu ndani ya timu na ndio maana tumeanza kushinda. So kwa ujumla ligi ni ngumu. Ngumu sana. Imagine ni KMC iko namba 4, Singida iko namba 7. Ngumu sana.
Sawa,
Ligi ni ngumu, lakini na ndio uzuri wa ligi yetu kwamba kila siku inakuwa, upinzani unaongezeka, na ndio maana tunapambana kuhakikisha tunajiandaa vizuri, tunafanya usajili mzuri ili tuweze kushindana. So timu zinapambana sana na tunazipongeza, zinatoa ushindani mkali, lakini kama Singida pia tunahakikisha tunarudi kwenye nafasi yetu hivi karibuni, na tayari tumeshaanza kutuma ujumbe. Tumecheza kule Ruangwa ugenini, tumepata matokeo mazuri. Kwa bahati mbaya matokeo yalikuwa mazuri kwetu, lakini hayakuwa mazuri kwa Namungo. Cedric Kaze akalazimika kuomba kujiuzulu kutokana na mechi yetu ile. Kwa bahati mbaya sana. Mimi naamini bado ni kocha mzuri, ana nafasi nyingine ya kuweza kufanya vizuri. Kama kuna vilabu vinamuona viweze kumpa nafasi, kwa sababu ni kocha mzuri sana. Hakuwa tu katika wakati mzuri na alikutana na timu ambayo ina njaa sana. Unajua Singida tunaenda kucheza na Ruangwa, tuna stress. Kichwa kiko hivi. Tunataka tupate matokeo ili turudi kwenye nafasi yetu kutupendezesha msimamo wa ligi. Kwa hiyo haikuwa bahati kwao, lakini kwa ujumla ligi ni ngumu na tunawaheshimu wapinzani wote ambao tunacheza nao, lakini haituzuii kwenda kwenye malengo yetu ambayo ni kwenda kumaliza ligi kuu katika nafasi top 3. Maana ubingwa tuliutangaza. Betha. Msimu huu nilikaa nilifanya mkutano na waandishi wa habari. Rais Japhet Makau amenituma niwaambie waandishi wa habari na Watanzania na mashabiki wa Singida kwamba safari tunataka ubingwa. Tumewasajili wachezaji wazuri, tunataka ubingwa. Naona watu wakatuwekea kamati, akasema hawa washapata jeuri hao.
Wameota
Misumari ikaanza, misumari kila kona. Kwa kama tulijichongea, lakini bado hatujavunjika moyo. Dhamira yetu ni kuhakikisha tunafanya vizuri na inshallah panapo majaliwa tutafanya vizuri, tutamaliza kwenye top 3, tutamaliza kwenye top 3 na tutaenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani.
Sawa semaji, kama ambavyo umesema ligi ni ngumu, kuna wengine wameanza vizuri kwa kutembeza vichapo vya goli 5-5, wengine 3-3. Simba, Yanga imeanza vizuri, hata Singida pia imetembeza vichapo vya goli 3-3. Kwa upande wako, malengo ya Singida msimu huu ni yapi katika kuhakikisha mnarudi kuwa kinara katika msimamo wa ligi kuu?
Ukitazama timu yetu ilivyo sasa hivi, usajili ambao tumeufanya, Maruf Shakei, Elvis Rupia, Morris Chuku, Duke Abuya ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa sana. Huwezi kuwaambia kwamba sisi malengo yetu ni kubaki ligi kuu wakakuelewa. Wamezoea kubeba mataji, wamezoea kushinda, wamezoea kupata ushindi kwenye timu walizotoka. Kwa hiyo na sisi malengo yetu lazima yaendane na ukubwa wa timu yetu ya sasa hivi. Kwa hiyo tuna malengo makubwa sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo, tulisema tunataka ubingwa. Lakini
Watu ni kama wamekamia.
Hatari. Ila bado tutapambana hivyo hivyo. Ila tukikosa ubingwa tunataka top 3, nafasi tatu za juu.
Maanake tunaweza tukaminyana minyana nazo hivi kutokana na ukubwa ambao tuko nao kwenye kikosi chetu, hatuna shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni safari ngumu na ndefu, lakini tutapambana tuweze kufikia malengo yetu msimu huu.
Nimesikia maneno ya chini chini wanasema kwamba Singida haiwezi kumfunga Yanga. Semaji, hii inamaanisha nini?
Ngoja ninywe juisi kwanza.
Kunywa kidogo, shusha.
Lo. Unasema?
Wanasema kwamba maneno ya chini chini yanazungumzwa kwamba Singida haiwezi kumfunga Yanga.
Kwa nini? Kwa nini tusiweze kumfunga Yanga?
Kuna uwiano kama wanafananisha Yanga na Singida kama zinashabiana.
Unajua inatoka wapi hiyo? Hiyo inatoka kwenye matokeo ya msimu uliopita. Msimu uliopita timu yetu haikufua dafu kwa Yanga. Tulifungwa mechi zote za ligi kuu. Walitufunga nyumbani kwao hapa Benjamin Mkapa, wakatufunga Singida, wakatufunga pia kwenye michuano ya Azam. Lazima mtu aseme hivyo kwamba nyie bwana mkikutana na Yanga nyie oya oya, vitu kama hivyo. Lakini nawaambia zama za Singida ya msimu uliopita zimefungwa rasmi. Kitabu cha zama kile kimefungwa, ambayo tulikuwa na kocha wetu ambaye ndo nabii wetu wa msimu ule alikuwa ni Hans van der Pluijm. Kitabu chake kimefunikwa rasmi na sasa hivi tupo zama mpya, tupo chini ya kocha wetu Ricardo Ferreira. Ukitazama kikosi kilichocheza na Yanga msimu uliopita ni tofauti kwa 500% na kikosi ambacho tuko nacho msimu huu. Msimu uliopita hatukuwa na Duke Abuya. Msimu uliopita hatukuwa na Elvis Rupia, huyu ambaye ni mvunja rekodi kutoka kule Kenya. Ameshinda magoli zaidi ya 20 ngapi huko sijui msimu uliopita. Amevunja rekodi ya miaka takriban 40 ambayo ilikuwa imeshikilia rekodi pale Kenya. Hatukuwa na Morris Chuku, namba fulani hivi ya katikati ambayo inaweza ikaamua hata matokeo muda yoyote. Kwa hiyo Singida imechangamka, Singida sasa ni bora kuliko msimu uliopita. Japo ni kweli Yanga ni timu ngumu sana kucheza nayo, ni mpinzani mgumu sana hasa anapokuwa katika mechi ya nyumbani, lakini anafungika.
Anafungika.
Tumeona Azam FC wamecheza na Yanga mechi ya mwisho juzi hivi kati, walijitahidi kupambana ila waliwakosa wakina Elvis Rupia pale mbele. Yaani Azam ingekuwa na Elvis Rupia, ingekuwa na Bruno Gomez, ingekuwa na Duke Abuya. Tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi.
Rahisi tu.
Walichokikosa Azam mechi ya juzi ni hicho tu, kwamba hawakuwa na watu wa kumalizia shughuli, japo walifanya kazi nzuri sana. Lakini Singida inao hao watu na inaenda kucheza na mpinzani yule yule ambaye alicheza na Azam. Kama Yanga aliweza kuruhusu magoli mawili katika uwanja wa nyumbani, tunaamini kabisa Yanga anaweza kufungika, na kwa ubora wa kikosi ambacho tuko nacho hatuna shaka. Hata sisi tunatamani tufute huo uvumi wa mtaani. Yanga B, sijui nyie Singida tawi la Yanga.
Tawi la Yanga.
Sio tunasema mbona Betha wanamunyamunya maneno?
Tajiri kaweka pale hela. Tumesikia bwana.
Jafet Makau.
Kule.
Jafet Makau ndo mmiliki wa timu yetu ya Singida hivi sasa.
Sawa, tumesikia sasa, tumesikia tajiri kwa kule kaweka.
Ndo tunasemaje, hayo maneno yanayoongelewa hayo ni kwa sababu ya matokeo. Tunataka tupambane, tuhakikishe kwamba tunafuta huo uvumi ili kuwajengea imani mashabiki wetu. Kuna watu ambao wanatusupport hawapendi pia. Mimi napigiwa simu sana kwamba bwana Masanza, kwani inakuwaje sisi tunasemwa hivi, hatuna raha mtaani. Lazima tufanye kazi kubwa. Wachezaji pia wanatakiwa wafahamu. Lazima timu ijitoe kwenye huo mtego, kwenye hayo maneno, kwenye hiyo kashfa, na kujitoa huko ni kuifunga Yanga. So tutapambana siku ya Ijumaa, tunaamini hivyo. Ni mimi naona morali ya wachezaji ni kubwa sana, maandalizi yamefanyika ya kutosha, ya kimbinu pa kabisa, na mchezo wa Ijumaa utakuwa ni mchezo wa kimbinu. Yaani mbinu za Argentina na mbinu za Brazil zitakutana pale katikati. Itakuwa ni Brazil.
Na siku zote hatari anakuwaga nani hapo? Brazil.
Wewe mwenyewe umeanza kupenda mpira baada ya kuona Brazil wanafanya vizuri. Si ndio?
Tuendelee semaji, tuendelee tu.
Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana kushuhudia maandalizi ambayo yamefanywa na vikosi vyote viwili, na dakika 90 zitaamua yule ambaye amejiandaa vizuri atapata ushindi. Lakini sisi kama Singida tunaenda na confidence kubwa kwa sababu tuna wachezaji ambao wanaweza kutupatia matokeo mazuri.
Semaji, mchezo uliopita unataka kunipe zawadi?
Nikupe zawadi. Lakini baadaye.
Baadaye, nikajua ndo unaivua tena hapa.
Kupe sasa hivi?
Mimi nikajua ndo hii tena.
Basi.
Jamani, semaji ananivalisha saa bwana.
Una iPhone? Maana hizi zawadi zinaendana na iPhone. Hii ni saa ya iPhone.
Kweli eh? Sawa. iPhone ipo semaji.
Bwana Betha akatoboa. Unakaa mkono kadogo.
Mdogo kweli.
Mashallah. Betha akatoboa.
Jamani, asante sana semaji.
Kanipatia Apple Watch yake safi kabisa.
Nimepewa saa jamani.
Niambie.
Tuendelee. Mchezo uliopita mlicheza na Namungo mkapata ushindi wa goli 3. Tuambie semaji, mnakwenda kukutana na Yanga, watakwenda kuchezea kichapo cha goli ngapi?
Hatuwezi kusema kabla mechi haijachezwa.
Siri.
Kusema tunafunga goli ngapi, hiyo nitakuwa ni kupanga matokeo. Lakini tunachowahakikishia mashabiki na wadau ambao wanatuunga mkono, ikiwemo mashabiki wa Singida, wale friends, wachana mashabiki kindakindaki. Kuna wale friends of Singida ambao huwa wanabadilika kulingana na mechi. Yaani kama kinyonga. Kuna siku watakuja mashabiki wana rangi nyekundu, siku watakuwa wako wekundu, alafu kuna siku watakuwa na rangi ya kijani, kuna siku watakuwa na rangi ya blue bahari. So wale ambao mashabiki ambao siku hiyo watakuwa na rangi nyekundu ambao ni Friends of Singida, tunawahakikishia tutakuwa na mechi nzuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha wasione aibu, waje na jezi zao. Wakiweza kuvaa jezi za Singida kama hii ambayo nimevaa Masanza au zile za ambazo nyingine tuko nazo itakuwa safi sana, lakini wasione aibu hata kuvaa jezi zao kwa sababu wao ni Friends of Singida. Na mtu achaguliwi marafiki.
Ndio.
Yaani mtu huwezi kumchagulia, hata wewe Betha, hamna mtu anaweza kuchagulia marafiki.
Hapana.
Si ndio? Kwa sisi marafiki wetu tunawakaribisha waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku hiyo tarehe 27 saa 12 jioni, baada ya majukumu yao ya kila siku waje kumalizia wiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunachowaahidi ni kupambana. Tutapambana kufa na kupona kuhakikisha tunapata matokeo na tunasonga mbele.
Sawa, semaji, tumeona baadhi ya vilabu vimekuwa vikifanya hamasa kwa wachezaji wao. Mfano umenitajia mchezaji kama Morris Chuku, umenitajia Maruf Shakei, lakini kuna kina Yahya Mbegu. Tuambie, kuna timu zinatumia wachezaji, kunaona ilikuja siku ya Maxi Day, Aziz Ki Day. Kwa upande wa Singida, mmejipangaje katika kuwatumia wachezaji wenu kuleta hamasa katika timu?
Huo ni ubunifu ambao ulifanywa na mpinzani wetu ambao tunakutana naye Ijumaa. Tukifanya na sisi tunaonekana tumeiga.
Sasa staili nyingine, mmekuja na staili nyingine sasa.
Mechi zetu za nyumbani tutakuja na staili yetu ya nyumbani. Lakini mechi ya ugenini hii sio ya kwetu. Yaani huwezi kukivalia kibwaya shule ambayo haikuhusu.
Haikuhusu.
Shughuli ambayo tunaenda kuifanya siku hiyo ni kupata alama. Alama tatu ndo focus kubwa. Kwa hiyo hizi mbwembwe siku za nani day nani day sisi hazituhusu. Wao kama wanaamua kufanya kwa sababu mechi yao nyumbani wanaweza kuibrand wanavyotaka. Lakini tukikutana Singida tutawaambia, tutaweka mipango mizuri. So kwa sasa focus yetu ni kuhakikisha tunapata matokeo ya alama tatu, na tayari bahati nzuri timu yetu sasa hivi ina hiyo mentality. Yaani wachezaji wote tayari wameshaingiza hiyo kichwani kwamba tunaenda kucheza na Yanga, ni mechi ngumu, lakini wengine wanataka kushine. Unajua mechi kama hizi ndio za kushine, yani kuonesha.
Ndio za kujionyesha uwezo wako.
Alafu uzuri dimba lile la Benjamin Mkapa sasa hivi yani unateleza tu yani. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimetamani kuwa mchezaji sasa hivi.
Unateleza tu. Bwana wewe unaweza?
Bwana,
Unacheza namba ngapi sasa?
Refa.
Refa.
Lakini natamani dimba limekaa vizuri sasa hivi, limeboreshwa katika viwango vya juu sana. Tumeona mechi za African Football League vimechezwa pale. Tumefanya ufunguzi juzi, safi sana. Kwa hiyo ni tunaenda kucheza uwanja ambao uko bora sana. Na hawa wakina Maruf Shakei, wakina Duke Abuya, wakina Elvis Rupia wanapenda kucheza kwenye viwanja kama hivi, kuonesha ile potential yao, uwezo pamoja na quality ambao wako nazo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri ya kushuhudia burudani. Bruno Gomez amezoea kucheza viwanja vya Singida kule nyumbani. Uwanja wetu mzuri sana, umechukua tuzo msimu uliopita mara mbili.
Nimeuona.
Lakini anafurahi zaidi akicheza katika uwanja ambao mkubwa kama uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa taifa, uwanja ambao umelipiwa kodi za Watanzania. Maana kuna watu wameanza kujimilikisha, ule ni uwanja wetu, sisi ndio tumegharamia. Ule ni uwanja ambao umelipiwa kodi za Watanzania, kodi ya Masanza iko pale. Kwa hiyo mchezaji wetu anaenda kucheza akiwa anajua kabisa hizi ni kodi za Watanzania, tunaenda kucheza katika uwanja bora na tunaamini wataonesha viwango bora sana siku hiyo, kwa sababu ndio mechi ya kuwauza, ya kuwaonesha kwamba wao kwa nini walikuja kusajiliwa ndani ya Singida.
Na mmejipangaje kuhakikisha kwamba kupitia wachezaji wenu waliokuwa na viwango bora mnaliteka soka la Tanzania?
Mipango inaendelea vizuri, spidi ni kali sana, tunajua kuna ushindani mkubwa, vilabu vingine vinafanya kazi nzuri sana, lakini Singida ni miongoni mwa timu pendwa sasa hivi Tanzania. Yaani sasa hivi huwezi kutaja timu 4 5 za Tanzania hujahitaji Singida. Kwa hiyo tunaendelea na kuibrand timu yetu, kutengeneza mvuto, na ndio maana umeona tumesajili wachezaji. Kwanza Singida wote mastaa.
Eh?
Yaani Singida wachezaji wote mastaa.
Mpaka semaji star.
Hata msemaji wa Singida naye ni star.
Ni star. Hata nitakuwa star.
Kwa timu yetu Hata wewe tayari Betha star. Kwa hiyo tuna ibrand hivyo kwamba timu yetu ni timu ya mastaa, ni chimbo la mastaa, na tunataka tufikie hatua ili wewe ujipime ustar wako lazima ucheze Singida. Yaani wewe huwezi kuwa mchezaji ambaye ni star alafu hujacheza Singida, kwa sababu huko ndo chimbo la big stars wote. So miaka michache ijayo, miwili mitatu inayofuata, timu yetu itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo kila mchezaji, hivi ninavyozungumza tayari wachezaji wengi wanatamani kucheza ndani ya Singida, lakini itafikia hatua itaeleweka tu kwamba ili uweze kuwa star, ujipime wewe ni star kweli kweli, lazima ucheze ndani ya timu ya Singida, kwa sababu Singida inakusanya mastaa wote, mchezaji wa kwanza mpaka wa mwisho, kuanzia golikipa, mpaka na mchezaji wa mwisho, wote ni mastaa sasa hivi ndani ya Singida. Nitajie wachezaji watatu wa Mashujaa.
Mashujaa. Salim Dizeko.
Ehe. Shughuli hamna. Watatu wa Singida.
Morris Chuku. Marusha Rupia.
Ongeza wawili.
Bruno Gomes. Yahya Mbegu.
Umeona shughuli hiyo? Sasa hiyo ndo tofauti ya timu ya Singida na timu nyingine. Singida hata ukiambiwa utaje 10 sasa hivi kwa haraka haraka unawataja.
10. Nitawataja.
Ila Mashujaa mwisho wa siku unamtaja Kinjekitile Ngwale. Kwa hiyo ndo tofauti. Na kujibu swali lako ni kwamba mikakati yetu tunahakikisha tunatengeneza mvuto wa timu yetu, kupata watu wa kutunga mkono kwa kusajili wachezaji wazuri wenye majina makubwa lakini wenye uwezo mkubwa pia, lakini pia kutengeneza mvuto wa kibiashara. Yaani unapohitaji Singida useme ah, bwana bwana kwa kina Masanza pale, ah, pale noma sana.
Pamoto.
Ila hata sio tukienda pale Manara TV, bwana tunamtaka Betha aje pale atusaidie kwenye eneo la digital au eneo fulani hivi la communication. Ah, mwenyewe unasema haraka haraka bwana, anaandika barua ya kujiuzuru, unakuja Singida. Tufike huko. Kwa hiyo timu yetu ni nzuri na tunaipenda na tunaamini mashabiki na Watanzania pia wanaipenda pia, lakini wataipenda zaidi kutokana na namna ambavyo tunaenda huko mbele. Mipango ni mizuri, nikuhakikishie mipango yetu ni mizuri sana, na mimi nitafurahi siku moja Betha akija kufanya kazi ndani ya Singida.
Na iwe heri.
Inshallah.
Inshallah. Mmejipangaje sasa katika upande wa mashabiki? Tumeona kumekuwa kuna adhabu zikitolewa, baadhi ya vilabu wakipewa faini kwa ajili ya mashabiki kufanya fujo. Kwa upande wenu Singida hii mmejipangaje na mashabiki wenu?
Kwanza hatupendi mashabiki wafanye vitu ambavyo vitapelekea timu kupigwa faini, kwa sababu katika kanuni za ligi kuu moja ya kanuni ni vilabu kudhibiti mashabiki wao. Yaani lazima vilabu vifanye kazi ya kudhibiti mashabiki. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu, tunafahamu ligi kuu kuna mambo mengi ambayo yanaweza katokea yasiwafurahishe, lakini ndio tunajitahidi ligi yetu ya Tanzania inazidi kukua. Kwa lazima naamini hata TFF wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanaboresha baadhi ya vitu ili kupunguza manunguniko na vitu kama hivyo. Kwa mashabiki wao waelewa. Wakubali pia kwamba kuna kushinda, kuna kushindwa pia na kutoa sare.
Na kushindwa.
Kwa hiyo wasibaki kwenye matokeo mamoja tu kwamba lazima tushinde, ikitokea hatujashinda basi tukatae matokeo na vitu kama hivyo. Kwa sababu vurugu inatokea pale ambapo unakataa matokeo ambayo inakuwa so fair play. So mashabiki waelewe mpira wa miguu, saa nyingine unaweza ukawa kuna vitu vinatokea hujavipenda, lakini ndio mpira umeamua hivyo. Kuna siku sisi tunashinda, wapinzani wetu hawafurahi. Kwa hiyo tujue lazima nao pia kuna kipindi ambacho wanajisikia vibaya, ila wanavumilia, mambo yanaenda mbele. Kwa mashabiki wa Singida hatutaki wawe mfano mbaya. Mimi nilitoa wito kwa mashabiki wetu wa Singida, nikasema tunataka mashabiki ambao kwanza wanaweza kudhibiti hisia zao, lakini wawe huru kutoa maoni. Endapo Betha anaenda kwa washabiki wa Singida anamwekea microphone hivi, shabiki anatakiwa awe huru kushauri viongozi, awe huru kushauri hata wachezaji, kwa sababu wana simu za mikononi, wana mitandao ya kijamii, wanapita wanaona. Wawe huru kutoa maoni. Sisi hatutampangia mashabiki maoni ya kutoa, lakini watumie lugha nzuri, watumie lugha za star, wafanye kila wanachoweza kufanya kuhakikisha kwamba timu haipati adhabu kutokana na wao. Hapo tutaenda vizuri. Lakini wakifanya vitu ambavyo vinaigharimu timu kidogo inakuwa sio sawa. Kwa hiyo mimi siungi mkono mashabiki kufanya vurugu, na sio Singida, hata vilabu vingine pia mashabiki wawe na ustahimilivu. Tunajua mashabiki ni watu wa kukasirika, watu wa mihemko na vitu kama hivyo, lakini wawe wastahimilivu kwa sababu wanachokifanya kikienda vibaya, hamna afisa wa TFF au wa bodi ya ligi ataanza kumtafuta shabiki fulani kafanya hivyo. Wao wanaenda kwenye vilabu.
Vilabu.
Bwana imepigwa faini ya milioni 1, tumeona kuna klabu imepigwa faini ya milioni 1 juzi kutokana na mashabiki kurusha vyupa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uchumi wa klabu unahujumiwa. Mimi tukipigwa faini mara tatu, mara nne, mara tano hatuwezi kuwasajili wakina Bruno Gomes.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa lazima wajidhibiti, wana hasira wazitoe vijiweni huko ambapo hawasikiki. Si ndio? Hasira zao ziishe, lakini tukija kwenye mechi zetu tuwe na ungwana na ustaarabu ili tuepushe vilabu na gharama ambazo sio za lazima.
Semaji, kuna picha moja niliona umeposti, mgongoni imeandikwa Moses Phiri, ukaandika ukaweka nyimbo kama umemchoka tuachie sisi.
Mdaku.
Semaji, ile ulimaanisha nini eh? Moses Phiri umemposti alafu ukaandika kama umemchoka, amini, ukaweka ile nyimbo kama umemchoka tuachie sisi. Semaji, ile ulimaanisha nini?
Kwanza jamani, mimi naheshimu sana vilabu vingine, naheshimu utaratibu wao, uongozi na kila kitu, kwa sababu ukiachana mimi binafsi, kanuni zinataka hivyo. Yaani ni kosa kwa msemaji wa timu au kiongozi wa timu kuanza kumuongelea mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba. Lakini mahaba hayafichiki. Mimi nina mahaba sana na Moses Phiri. Nampenda sana yule mchezaji. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, si ndio?
Unampenda.
Ana kiwango kikubwa, ni star.
Na Singida huku ni chimbo la mastaa.
Star.
Kwa nilionyesha hisia zangu kama mtu binafsi, wala sio kama timu. Wala hata timu haijanituma kwamba mposti Moses Phiri usema hivi. Ile ilikuwa ni ya Masanza kama ambavyo nilifanya kipindi kile kwa Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Yes, nilionyesha mahaba yangu, lakini hayupo Singida. Yuko zake huko Rabat huko, sijui ni Rabat, sijui ni wapi. Kwa hiyo mimi ninachokionyesha saa nyingine ni mapenzi ya Masanza kwa mchezaji kwa sababu ya ubora wa mchezaji ambao anauonesha. Kwa hiyo sitafsiriwi kwamba ndo kauli ya Singida.
Hujaandika kauli yoyote, umeweka tu nyimbo, nyimbo tu.
Sijaandika tu, nimeweka tu yeye nyimbo kama umemchoka tuachie sisi Asumani.
Tuachie sisi. Ewa, uliandika Asumani.
Nyimbo nzuri, mchezaji mzuri, vimeenda pamoja.
Mzuri.
Kwa hiyo ni nyimbo na mchezaji, vitu ambavyo navipenda nilivikusanya pamoja, na uzuri wa mitandao ya kijamii inatupa fursa ya kuexpress yaliyomo moyoni. Mtashangaa siku moja nimemweka Betha pale. Oh, I love her so much. Ndio mitandao ya kijamii kazi yake hiyo, kukupa nafasi ya kuexpress kile ambacho unakifeel. Kwa mimi niliexpress na nyimbo ninayoipenda nikaiweka, mchezaji ninayempenda nikaweka, nikavituma kwa pamoja. Haimaanishi Singida tunamtaka Moses Phiri. Japo ikitokea kama atakuwa hana mkataba na timu yake au atamalizana na benchi letu likaona tunamhitaji, nitafurahi zaidi akija katika timu yetu ya Singida, lakini yale ni mahaba binafsi.
Ehe, ikitokea. Sawa sawa. Semaji, tutoke kwenye ligi. Jana tumeona Ali Kamwe akipambana na swala la jezi feki. Tumeona pia Haji Manara akilizungumzia swala la jezi feki. Semaji, kwako hili swala la jezi feki limekaaje?
Unajua inabidi ninywe tena juisi kwa mara nyingine kutokana na uzito wa jambo lenyewe. Kwanza binafsi niseme tu nilifurahishwa sana na alichokifanya Ali Kamwe. Sana. Yaani ameingia kwenye vita ngumu.
Sana.
Vita ambayo watu wengi wanaifahamu lakini walikuwa wanakaa kimya.
Wanakaa kimya.
Ali ameamua kujitoa mhanga kusemea kitu ambacho kinahujumu uchumi wa vilabu vyetu hivi. Ndugu yangu, Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, klabu ya Simba, klabu ya Yanga, Azam na Namungo, tunajitahidi sana kufanya promotion ya jezi zetu. Vilabu vinajitahidi sana kutafuta wawekezaji ambao watazalisha jezi kwa ajili ya mashabiki wetu kununua, kuweza kuvaa. Hii ni njia mojawapo ya mapato ya klabu. Yaani vilabu hivi viweze kujiendesha, kulipa wachezaji, kufanya safari zake kambini, umeona kambi nzuri kama hii, burudani kabisa, ni kutokana na uchumi wa klabu. Anapotokea mtu anahujumu kwa namna yoyote kwamba yale mapato ambayo badala ya kwenda kwenye timu yanaenda kwake binafsi, huyu ni adui na sio wa kumuonea aibu hata kidogo. Ali Kamwe alitaka kupigwa nondo,
Chuma ile.
chuma kile kilitestiwa kile, sogea, unajua, akajitoa kifua mbele. Sio kwamba alikuwa haogopi, lakini uchungu uliomjaa moyoni ukampa confidence ya kusema nipige vitu kama hivyo. Alipambania heshima ya klabu yake, lakini pia alipambania maslahi ya timu zetu. Na niliona haikuwa jezi ya Yanga peke yake, kulikuwa na jezi nyingi pale.
Nyingi nyingi.
So ni vita ambayo kila mmoja inabidi ashiriki. Hii sasa haina ushabiki. Yaani hii haina kwamba yule kwa sababu timu fulani ndio hivyo. Inatugharimu wote. Kwa kila mdau wa soka, awe ameajiriwa ndani ya timu au mdau tu wa soka kwa ujumla, anatakiwa ashiriki kwenye vita hii. Ni vita ambayo Ali ameonyesha mfano, ameenda mbele na lazima tumunge mkono. Singida pia tuna kesi kama hiyo. Singida tuliwahi kupokea taarifa takriban wiki mbili tatu zilizopita kule mkoani Morogoro, jezi zetu sisi wenyewe tunaambia mashabiki, jezi jamani zimeisha, subirini kidogo, vunja bei, mdhamini wetu anazileta na vitu kama hivyo, lakini watu wanazipata mtaani. Jezi ya blue, jezi ya dhahabu, jezi nzuri kuliko jezi zote, yani nzuri kama Betha, haipatikani mtaani, lakini kuna watu maharamia. Mbona umetabasamu? Maharamia wanazizalisha, wanaziuza kwa bei che. Unajua mtu ambaye anazalisha kitu fake hata akiuza shilingi 5,000 hasikii uchungu.
Hasikii uchungu.
Anapata 5,000 yake, anatia mfukoni, anasonga mbele. Lakini sisi kama timu ambayo tumejenga hii brand, tunalipa wachezaji pesa nyingi, tunagharamia timu, uendeshaji, tunajua uchungu wa kukosa. Mdhamini ambaye ametia pesa yake anataka apate return, amewekeza pesa anataka apate faida, anasikia uchungu. Kwa hiyo tumepata taarifa hiyo Morogoro kule kama timu, na sisi jezi zetu zinauzwa sana. Unaweza ukashangaa KMC hawapigi kelele kwa sababu labda bado jezi zao, mimi hata sijui lakini Khalid Chukuchuku anatakiwa pia atoe sauti yake. Dada yangu Pendo pale Mashujaa pamoja na nani pale Tabora, sorry. Pamoja na ugeni wao wanatakiwa wapige sauti kwa sababu nao wanaelekea huko.
Sasa hivi unaweza ukasema ni kesi ya Simba, Yanga, Singida na Azam, lakini hii ni kesi ya vilabu vyote vya Tanzania.
Vilabu vyote.
Wapaze sauti. Mimi niliposti baada tu ya taarifa ya Ali kuiona, ikanikumbusha na sisi tuna kesi kama hiyo. Nikaweka posti yangu pale kuelezea na sisi tunaathirika kiasi gani, lakini nikasema kama unafahamu mtu ambaye anafanya hivi, kuna kiwanda au wafanyabiashara wanafanya hivi, wataje. Betha, nimepokea simu zinafika 50 ndani ya masaa machache, 50 za kuripoti vituo tofauti tofauti ambavyo vinauza jezi fake. Na hapa naongea na wewe, lakini inawezekana simu yangu pia inaendelea kuita kupewa hizo taarifa. Kwa kumbe vipo mtaani na watu wanaviona, lakini walikuwa wanatafuta sababu ya kuvitaja. Mimi nimewapa uhuru watu kutaja na wanataja. Ukiangalia post yangu watu wanataja kwenye post, lakini pia simu ambazo mimi napigiwa ni nyingi. Hii inaonyesha tatizo ni kubwa kubwa sana kuliko tunavyofikiria. Kwa ni vita nzuri Ali anaipigana na anatakiwa kuungwa mkono bila kujali wewe unatokea timu gani. Ni vita kwa sababu inahujumu vilabu vyetu na inahujumu hata mapato ambayo tunayapata kwenye vilabu, lakini pia inakuwa haimtendei haki mdhamini ambaye amewekeza pesa yake. Kwa mimi na uongozi mzima wa Singida nitaenda kuwasilisha taarifa rasmi, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukaenda kudhibiti vitu kama hivi. Bahati nzuri Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA pamoja na serikali na wadau wengine pia wanalitolea macho swala hili. Kwa hiyo wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Tuangalie namna ambavyo tunaweza kushirikiana nao kukomesha. Najua uharamia ni mgumu kudili nao, lakini angalau basi isiwe kirahisi hivyo. Kwa hiyo tuende tukapambane na hawa maharamia, hata kama watakuwa na nondo tutavaa hata helmet.
Sasa naomba serikali iwape ulinzi.
Tunaenda ulinzi wa serikali na helmet pia. Ali kama sijui kwa nini anaenda helmet. Wewe unaenda kwenye kwa maharamia, maharamia anaweza kawa na kisu, anaweza kawa na panga. Vaa helmet, unamsogelea nipige helmet ilipo kichwani. Hivi kwa mfano ingefyatuka ile, ingekuwa ni hatari sana.
Ingekuwa ni story nyingine.
Lakini inaonyesha machungu ambayo yuko nayo. Hajali chochote, hajali kuumia, hajali nini. Ila si mimi nitavaa helmet. Mimi siwezi kwenda pale kwa haramia kichochoroni. Na komwe langu hivi. Nikaenda eti winji winji. Itakuwa shughuli nyingine. Lakini kubwa tupambane vita hii. Tuipambanie kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunanusuru uchumi wa vilabu vyetu, ili vilabu vyetu vinawiri, tupate maslahi mazuri, wachezaji wetu tupate wachezaji wazuri zaidi, na uendeshaji usiwe mgumu kutokana na kuhujumiwa mapato.
Sawa, semaji, tuambie hali za wachezaji.
Kwa ujumla hali ya kikosi, wachezaji wetu wote wako katika hali njema. Mchezaji wetu ambaye anakosa mchezo wa Ijumaa ni Ahmad Waziri, beki huyu mume wake Esha.
Fanya uoe sasa.
Shemeji wa taifa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apate nafuu, apone kabisa, kwa sababu aliumia akiwa kazini. Alipambania timu kwa jasho na damu katika mechi yetu dhidi ya Simba, akaumia akiwa kazini. Kwa hiyo hali yake tunashukuru Mungu inaimarika, tunamwombea apone. Lakini pia tunaye Frank Mkumbo, mchezaji wa Singida huyu winga, naye pia anasumbuliwa na majeraha. Joash Onyango hali kadhalika, naye pia ana changamoto ya kiafya. Kwa hiyo hawa wote tunaombea Mwenyezi Mungu wapone, lakini waliobaki wale ambao wanaamua matokeo wapo kazini, na ni kocha kazi yake sasa kupanga kikosi chetu cha siku ya Ijumaa kwenda kupambana. Lakini kwa ujumla zaidi ya 90% wachezaji wako fiti, hali ya kikosi ni shwari kabisa, hali ya kambi ni tulivu, wachezaji wanapata muda wa kutosha kupumzika, muda wa kujiandaa. Tuombe tu uzima, tulale, tuamke, twende Benjamin Mkapa tukapambania alama tatu.
Neno lako kwa mashabiki wa Singida.
Nawapenda sana mashabiki wa Singida. Tunafahamu kuna ambao wako Dar es Salaam, wengine wako safarini, wanakuja kutuunga mkono, tunawakaribisha sana. Mimi natamani kuwaona hata kama watakuwa 10 waje pale uwanjani, tukae pamoja, tufurahi, tutazame mechi. Lakini Friends of Singida hawa ambao watakuwa na rangi nyekundu au nyeupe siku ya Ijumaa, tunawakaribisha, wasione aibu, wasitazame kwenye vibanda umiza, waje uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Twende tukashangilie timu yetu, twende tukaungane mkono, tukapambane kwenda kutafuta alama tatu. Tunaenda kushindana na timu ngumu sana Tanzania. Young Africans sasa hivi ndo anaongoza ligi na ni bingwa mtetezi pia. Kwa ni lazima twende tukapambane naye kwa kila aina. Dua zisomwe nyingi. Wale ambao kwenye vigango wafanye mambo yao pia. Kazi kubwa ifanyike kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Lakini kubwa kuliko yote tunawapenda sana, na mimi binafsi nawashukuru sana watu ambao wanatunga mkono timu yetu. Tunajua hapo mwanzo hawakupata furaha ambayo walikuwa wanaitaka, lakini sasa hivi timu yetu imeshakaa vizuri, gari limeshawaka, tuendako ni kuzuri. Tabasamu nzuri. Mashallah.
Tunawakaribisha Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa saa 12 jioni.
Mimi nikushukuru semaji.
Asante sana.
Huyu hapo alikuwa ni Hussein Masanza. Bila shaka umeweza kumsikia kwa namna ambavyo maandalizi yalivyo kuelekea katika mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ni Singida dhidi ya Young Africans. Mimi sijui mchezo utakuwaje, utamalizikaje, sifahamu. Naitwa Betha Mswaga, hii ni exclusive interview. Nyuma kamera yuko Note 7 ambaye anahakikisha unipata kwenye video ya ubora wa hali ya juu. Kufikia hapo nikutakie siku njema.